Waswahili wanasema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Leo VOP TV imetembelea katika kijiji cha Fukuchani, mkoa wa Kaskazini Unguja, na kukutana na Bi Salma ambaye alikuwa akisumbuliwa na maradhi ya kisukari pamoja na moyo kwa muda wa miaka 6 hadi sasa. Amezunguka hapa na pale, huku na kule, lakini sasa maradhi haya yamepata mwarobaini wake baada ya kukutana na Mzee Hamisi Ngwali, mwenyekiti wa kilinge cha Fukuchani. Hapa tumepata kuzungumza na mwanawe Hadija Juma Mcha na kutuelezea awali hapo mwanzo wa maradhi yake na hadi sasa hali yake ikoje. Twende tukamsikilize.
Naitwa Hadija Haji Mcha, ni mtoto wa Salma Juma Ali, huyu hapa mgonjwa, ni mtoto wa 8. Huyu Salma Juma Ali ni mzaliwa wa Jang'ombe ambaye ameolewa hapo Mchecho, na makazi yake ni ualimu, lakini ugonjwa wake ulianza kidogo kidogo kabla haujamwathiri. Tangu anapelekwa hospitali, anatibiwa, analazwa, anarejeshwa, kisha poa, anatiwa maji, anarejeshwa. Lakini ugonjwa huo uliendelea. Siku moja ninarudi skuli, nilienda kuomba kidagaa, yani kitoleo, yani yale matamshi hatoki vizuri, yani ile kusema umeenda kuomba wapi, anasema umeenda kununua wapi, yani maneno yanaganda ganda. Ika hatuelewi, tuko mimi na dadangu mwingine ambaye sasa hivi kaolewa, yani hatuna mshangaa tena, mpaka kanaenda chooni mara kwa mara, mpaka ika hawezi lolote, na alikuwa sote wadogo. Ika tunalia tu pale, tukamwambia dada yetu mkubwa, akaja akapelekwa hospitali. Hospitali ndo hayo hayo maradhi ya kisukari, sukari imepanda imeshuka, moyo. Tukaanza kumtafutia dawa na Mungu akajalia baba yetu Hamisi hapo akajitokeza kwa kumsaidia. Tukaambiwa moyo, akapewa dawa, lakini dawa ikawa zinamsaidia, mwisho ikawa tena hazimsaidia, saa kama zishamzoea. Ndo aka hivyo hivyo anatumia, zishamzoea anatumia, ndo mpaka leo anaendelea kutumia, lakini na huku pia tunamuomba Mungu. Huu ulipoanza tulimpeleka hospitali ya Kivunge. Kivunge hakuwekwa, akachukuliwa ambulance mpaka Mnazi Mmoja. Mnazi Mmoja akalazwa ndani ya mwezi mzima. Alipotolewa akachukuliwa na dogo zake, yani kakake mmoja tu Ali anaitwa huko Chukwani. Akamchukua akaenda kukaa naye, akakaa kakaa, tiba tiba tiba, akaona kesha shinda, akamrejesha nyumbani hapo Fukuchani Mchecho. Alipomrejesha hali ikajabadilika tena, akapelekwa Kivunge. Kivunge akalazwa, akarejeshwa tena hapa. Aliporejeshwa akajachukuliwa na dada yake mwingine, akapelekwa wapi? Tomondo. Kupelekwa Tomondo akakaa pia we, akakaa, ndo kama anapelekwa hospitali hivyo siku zake za tarehe hivyo, kama kupelekwa anapelekwa anarejeshwa Tomondo, anapelekwa anarejeshwa, mpaka nao wakachoka. Kuchoka akarejeshwa tena huku Fukuchani Mchecho. Kurudishwa ikawa ndo hivyo, wanaitwa watibabu wanakuja, wengine wanakata kishalipwa pesa, wengine hawaji hasa, wengine wanasema ishashindwa anatupa, anapelekwa Kinuni. Yani sehemu mbalimbali tena mpaka hivi niko form 3, watu ikawa wanatafuta tu dawa za hospitali tu za huku hawatumii. Ndo akaja Baba Hamisi akamsaidia, ndo tunaendelea naye. Tunamshukuru Mungu, alhamdulillah. Si haba yumo, maana alikuwa miguu imevimba sana, sasa hivi imevumbuka, alikuwa haongei, sasa hivi ukimwambia hujambo anaitikia si jambo. Si haba, alhamdulillah. Tiba mimi ninachomwambia asikate tamaa, yani ajitahidi kumsaidia mama yetu kwa kidogo hicho hicho anachokifahamu, ili na sie tuwe na angalau moyo, maana yeye ndo mzazi pekee alobakia katika maisha yetu. Mama pia wamsaidie, maana muda mwingine usafiri wa kumpeleka hospitali, vifaa kama hivyo, pesa za tiba, dawa nyingine itabidi atutoe sie pesa, tutoe, ndo hatuna, watusaidie.
VOP TV imezungumza na mwenyekiti wa kilinge cha tiba asili Fukuchani, Hamis Ngwali Hamis, na hapa anatuelezea Pindi alipompokea mgonjwa Mama Salma Ali. Twende tukamsikilize mwenyekiti.
Mimi naitwa Hamisi Mngwali Hamisi wa Fukuchani kwetu. Ni mwenyekiti wa kiringe cha Fukuchani Tiba Asilia. Kiringe hichi cha Fukuchani kina historia refu, lakini sitaki nitoe historia refu. Nataka nitoe fupi tu. Tangu kukipata mimi au tangu kukabidhiwa mimi kina umri wa miaka 39. Yani kiringe hichi. Kiringe hichi asili yake kinatoka Kidoti. Iko sehemu inaitwa Kidoti Bundi ndio kilikotoka. Na kiringe hichi nilikabidhiwa tangu mdogo mdogo, nikafanya mafuzo ya kufundishwa jinsi ya tiba asilia. Baadaye nikaondoka kiringe hichi nikahamia mjini, sehemu moja inaitwa Magomeni. Kwa miaka hiyo ikawa kiringe hichi kazi yake kutibu maradhi ya watoto wadogo wadogo, maradhi ya fumbato na maradhi yale ya wanaita ya pepo punda, yani ya mtoto kutitia, pamoja na maradhi ya kiharusi au stroke. Nimetibu stroke kwa muda wa kipindi kilichokuwa kirefu sana. Kiringe hichi tumeendelea kwa muda wa miaka isiyopungua kama miaka 15 iliyopita nyuma, ikawa tayari navuka naenda Dar es Salaam, Kenya, Mbeya, Chunya, yani sehemu mbalimbali, Tunduma, yani sehemu mbalimbali tayari ni sharanda, yani kwa kufuatia kwa habari kwa kufuatia tiba. Hadi leo kiringe hichi baada ya kutoka huko nimekuja hapa Fukuchani, yani ndio nyumbani nilipotoka, naendeleza tiba vile vile, naendeleza tiba pamoja na wenzangu pia, ambapo nimejiunga hapa na viringe vinane hapa, viringe vinane hivyo, kiko viringe Kidoti, kiko kiringe Kilimani Tazari na sehemu nyinginezo kwa huku kaskazini. Tumejiunga, tumefanya umoja wa viringe. Pia nikiwa mie ni mwenyekiti wa viringe hivyo vinane hapa Fukuchani. Kiringe hichi ambapo tayari kimesajiliwa katika Baraza la Sanaa na Mila na Utamaduni, kinajulikana uhakika. Na kiringe hichi kila baada ya mwaka kinafanya matamasha makubwa tu ya kiserikali. Pia wanakuja hapa, tunashirikiana na Baraza la Sanaa tu vilivyo chini ya usimamizi wa katibu mtendaji Baraza la Sanaa Mheshimiwa Juma Chumu. Kiringe ni kazi yake, kinapokea wagonjwa mbalimbali, na kwa kila kipindi tunalaza wagonjwa watano, wanane. Hadi jana palikuwa pana wagonjwa kama 10 mpaka 13 wametolewa. Hadi yani kesho Jumatano, leo wataingia jioni mnamo saa 12 wataingia tena. Na kesho wataingia tena Alhamisi patakuwa pana wagonjwa wasiopunguka kama 13. Wanalala hapa kwa tiba, wana maradhi ya stroke, wanaita maradhi ya stroke na maradhi ya gazi yaliyokuwa tayari yanawasakili yamewapata. Kwa hiyo kiringe hichi kinatibu. Bi Salma yule pale tulipompata, Bi Salma alikuwa hawezi kutembea, hawezi kusema wala hawezi kitu cha aina yoyote. Kwa hiyo Bi Salma alikuwa yupo tu yeye. Tumemlaza na tukaanza kufanya dawa bila ya kujali hali wala kujali kitu cha aina yoyote. Na tayari nilipata shindikizo lililokuwa zuri kwa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kilipokuwa kinapita wakati ule wa mchakato, wakati wa kampeni, walipita viongozi mbalimbali wa chama mkoa au taifa kumtembelea, na pia baada ya watoto wake kuleta habari kwenye Chama cha Mapinduzi jimbo, alisaidiwa kigari na vitu vingine vinavyoweza kumsaidia yani katika namna nyingine. Kwa hiyo sisi kama Kiringe, ina maana tulifika kuwajibika kwa sababu tulikuwa tuko karibu na watu wa Chama cha Mapinduzi au watu wa serikali kwa jumla. Tukaahidi kuwa tuna uwezo Mwenyezi Mungu wa kumuomba, tukamsaidia Bi Salma. Kwa hiyo maana tayari lile neno ambapo tulilipokea tukalishajiisha baada ya kusha kumaliza uchaguzi na kusha kuapishwa wale viongozi, ina maana tayari tumekwenda kumchukua leo ndio ya 13, na tayari hali yake Bi Salma inaendelea vizuri, anaweza kula sasa hivi, pia anaweza kucheka, na pia asubuhi tu anaweza kuzungumza ambapo na watoto wake. Mbali tuwapata changamoto mbalimbali kupitia kwake.
Kwa sababu kuna mambo mengine ya maajabu ajabu yanatokezea mazito tu, lakini tayari tunahimili na kiringe kinaendelea na uvumilivu. Kwa hiyo kiringe cha Fukuchani tiba asilia ni kiringe chenye tiba na kinajulikana. Hata tunapofanya mialiko pia tuwapeleka barua kwa makamu wa pili, tuwapeleka barua kwa rais, kuwa tunasema kuwa tunataka fanya kitu fulani tunachotaka kukifanya, na pia tayari tunapata ridhaa na tunashirikiana nao. Kwa hiyo tumo kwa tiba, isipokuwa vifawa ni upungufu wa madawa, kwa sababu kama alipoletwa huyo hapo dawa zake nyingi na ndo hana mtu hapana mtu kuweza kumsaidia. Inabidi kiringe na mwenye kiti wa jimbo la Nungwi ndo anatoa pesa zake, yani kuchanganyisha hapa kuleta mwenyekiti wa jimbo. Kwa hiyo kila baadhi ya muda anakuja kuuliza nini ulichopungukiwa na nini kilichokuwa. Kwa hiyo anakuja na mashirikiano bega kwa bega kwa bega na wao Chama cha Mapinduzi jimbo la Nungwi, ambao kuendelea kumshughulikia mtu huyu. Mwakilishi wa jimbo la Nungwi pia atoa misaada mbalimbali, vyakula na mambo mengine. Mbunge wa jimbo la Nungwi pia misaada na mambo mengine. Diwani ya wadi ya Tazari, time zote ya ambapo tunamshughulikia wale wako kwenye starehe ambapo tayari wanajisikia. Kwa hiyo kiringe ni kazi yake, hakiko kwenye tamaa, kiko kwenye tiba iliyokuwa halali kabisa, isipokuwa tuna upungufu wa miundombinu yetu ambapo kupata kusaidiwa. Huwa tunaomba misaada ambapo kusaidiwa. Tunao wasamaria wetu wa karibu wale Sister Island. Iko shirika moja lile la wazungu Sister Island, ndio wanaotusaidia milioni 2, milioni 3. Milioni 3 tuondoka hapa tunakwenda kununua dawa. Tukija hapa yale madawa tunayatumia tunamaliza, mara nyingine wanatupushi sana. Kwa hiyo tuko kama hivyo. Sasa dawa zinakuwa kubwa sana. Mna baadhi ya dawa rahisi, mna baadhi ya dawa tuwazipata mashamba humo humo, mna baadhi ya dawa zanunuliwa madukani. Sasa hizo dawa zenye ubora za kuweza kuinua madukani pale pana dawa sasa hivi tunahitaji ina gharama karibu 300,000 mpaka 400,000. Inahitaji ya kuweza kumgandua nini? Kumgandua hii kwewe ile sauti ikachanganya. Tumeganda. Mbunge hayupo, yuko bungeni, mwakilishi naye vile yuko kwenye pilika. Tuatamwakija tufanye mchakato na mchango pamoja na viongozi wa jimbo. Alamradi tuipate tukamtatue tuweze kumpa yule bibi aweze kuja na roho ya imani.
Labda tuseme kama mimi nataka kuja kutibiwa, gharama zangu zinakuwaje?
Inategemea na tatizo lako. Inaweza kuwa una kitatizo kidogo hata tukuchaji. Tunakupa dawa tu, mpeni dawa mti fulani kwa tatizo lake namna fulani, basi unakwenda kunywa tayari unapona. Nategemea uzito wa lile tatizo lilivyo. Ukija na tatizo jingine au umekuja na tatizo la mapenzi, tutajua huyo anataka mapenzi, labda anataka mtu, inawezekana likawa hilo. Lakini ambapo nini? Kwa tiba tuko vizuri tu yani. Kiringe kiko vizuri. Yani kutokana mwezi uliopita tumetibu watu karibu 53. Watu waliopona watu kama 39 waliokuwa wako vizuri. Waliokuwa nje na kwenda bara ni watu 5 sijui 6 na wote wako vizuri.
Hapa kuna
No, imani kama hizo kuona kiringe ni uchawi au kuona tiba asili ni uchawi, waondoshe dhana kama hizo. Kiringe tulivyokikuta sisi au tiba asili tulivyokuta tangu huko nyuma ni kazi na imetolewa ndani ya vitabu na ikatoa Mwenyezi Mungu vile vile, kwa sababu ni vitabu vilivyokuja huku ndio vilivyosema akiumwa ntumbo kata mti fulani mtibu kwa namna fulani. Kwa hiyo ni tofauti sana zile waziondoshe. Kama yule pale sikasharandishwa, nadhani historia yake pale kaitoa mtoto wake, yani kaitoa historia washenda Mnazi Mmoja, wachenda wapi, lakini moti ilikuwaje? Hasemi hendi kakunyaa, yani tayari kajizonga hendi namna yote, ulimi tayari hauzuki. Lakini hadi leo ule pale anakula sasa hivi. Ilikuwa hali ule chakula anakula, kunyanyuka ule tayari unavyomuona keshanyanyuliwa mtu na huku tayari akasimama. Bado siku zetu zilizofika kuwa tarehe 23 Mwenyezi Mungu atujalia tayari ni kumnyanyua na kuweza kumsimamisha akaweza kukaa sawa. Kwa hiyo waondoshe zana hizo. Pia dawa za mondo tunatumia. Pia alisema kwa habari ya moyo, tunaambia dawa zako tumia, na kama moyo umejaa maji, kitabu kinasema kama moyo wa binadamu umejaa maji, basi tumia dawa hii na mzizi fulani. Tayari tumempa, na kweli baada ya kumpa mwili umekonda, miguu tayari imeshuka. Na si ule tu, anatokea wengi tu mazo kama yale, yule si wa mmoja wala si wa pili si wa tatu. Mwezi huu weshotoka kama watano, hizi dakika hizi siku mbili zimazopita tu hapo. Na ilikuwa kibubwi, yani hendi mtu wala hasemi. Kezea kufariki mgonjwa au kufariki mtu, wanafariki kama hospitali nyingine wanavyokuwa. Mungu kuna ahadi, ahadi inakuwa haitibiki ahadi. Na kushindwa, kama tunakuwa tayari tumeshindwa, tunamruhusu.
Tangu mwanzo naambia kutokana na hali ya homa kama hii hapa, asiye hatuwezi jaribu kutafuta kwa hala kwengine kote. Na kuwashauri pia, tunawashauri kutokana na hali ilivyo na mfumo wako wa maradhi, na mshauri nenda hospitali, haya usije hapa kwa sababu hayaonekani katika vipimo vyetu au katika vipimo vyangu ninavyopima hapa sioni. Wengine wanapigwa kwa sababu kuna majini waliokuwa wasubiani, waleta changamoto zilizokuwa kubwa sana. Anampiga mtu dakika 10 na anamtoa roho. Kwa hiyo washatokea wanafariki, lakini unapowaelewesha wanaamini kweli kwa jambo linatokezea kama hii hali inatokezea. Kwa hiyo changamoto zinatokezea.
Naye mwenyekiti wa jimbo la Nungwi Ali Adibu Mtwana ametoa shukrani zake za dhati kwa mwenyekiti wa kilinge cha Fukuchani Hamis Ngwali Hamis, kama hapa anavyotuelezea.
Adibu Mtwana, mwenyekiti wa CCM jimbo la Nungwi. Mimi kama mwenyekiti wa CCM tunatoa shukurani kwa kiringe cha Fukuchani hichi kwa kutoa tiba asilia kwa wagonjwa wengi ambao wanakuja, hasa wale wenye maradhi ya stroke ambayo mara nyingi anawakosesha nguvu, mikono, kuwa hawawezi kusema. Hichi kiringe ni babu kubwa, na sisi kama watu wa jimbo la Nungwi tunafarajika sana kuona kwamba hichi kiringe kipo kwenye jimbo letu kutoa hii tiba, kwa sababu hata ukiona mtu kafika Muhimbili, kafika Kivunge, kafika Mnazi Mmoja, basi huyu bwana Kiringe ameshafanya kazi kubwa. Na Kiringe sio kama anatibu stroke tu, anatibu mpaka watoto wale ambao wanazaliwa muda mrefu hawatembei, wale watoto ambao wanakuwa wana vitumbo vitumbo, wale watoto ambao wanasinyaa. Yeye Kiringe Mwenyezi Mungu kampa uwezo huo wa kutusaidia sisi watu wa jamii. Mimi mwenyewe kama mwenyekiti nimeshachemshiwa madawa ya sukari hapa. Wakati ule nilikuwa naenda hospitali napata sukari 8, 9, 12. Lakini hadi muda huu naenda hospitali pale na umri wangu napata sukari 5, sasa hivi 4, 6, imepanda imeenda 7. Na hiyo 7 nimeichokoza sababu nami kidogo napiga piga soda, majuisi. Kwa hiyo siku moja nyingine na Kiringe na nini. Kwa upande mwingine wa siasa, sisi kama Chama cha Mapinduzi jimbo la Nungwi tunamshukuru sana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba mpaka muda huu tunavyosema nchi bado ina amani. Na sisi watu wa jimbo la Nungwi tunawapenda sana marais hawa, kwa sababu katika msaada mkubwa sisi tunaupata kwa Rais wa Zanzibar, hata Mama Samia pia, kwa sababu mkuu wa mkoa hapa anakuja, mkuu wa wilaya anakuja, makatibu anakuja. Kama alivyosema mwenyewe Kiringe hapa kuna kuwa na shughuli kila mwaka. Kwa hiyo kwa kuwa mwenyewe amekisajili Kiringe vizuri, basi barua huko zikienda tu zinakuja. Na tunampongeza sana mlezi wetu sisi, sababu hichi kiringe hichi kinalelewa na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar. Pia misaada yake inatufikia hapa. Tunampongeza sana Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdallah kwa kazi nzuri anayoifanya Zanzibar, kuisimamia serikali, kuendeleza na miradi, lakini pia jitihada zake kwenye kiringe hichi, na tunamuomba asichoke anapoona barua yetu pale, basi awasaidie hawa watu, kwa sababu wanafanya kazi kubwa sana ya kuwatibu hawa.
Maradhi yanavyoingia sivyo yanavyotoka. Kwa sasa Bi Salma Juma ana matumaini ya kupata nafuu kama alivyokuwa hapo awali na kupata kuendelea na shughuli zake za kawaida. Nikiripoti kutoka hapa katika kilinge cha tiba asili Fukuchani, mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.